Ni wazi sasa kwetu kwamba sisi ndiyo sababu kwa nini hatuna nyasi na muda mwingine mifugo kidogo. Hii inamaanisha tunatakiwa kubadili jinsi tunavyofanya mambo. Bwana Ndovu, unaweza kutupa ushauri ni jinsi gani tunavyoweza kubadilika?
Asanteni nyote kwa kukubali kubadilika. Najua majibu tunayotafuta yako hapa kati yetu, rafiki zangu. Hebu tuyajadili. Kina mama wanaweza kutuambia kuhusu tunavyoweza kusimamia idadi ya mifugo wetu.
Tumejifunza kwamba tunatakiwa kufuga kondoo na mbuzi wachache. Kama wakiwa wengi, wataharibu nyasi na mimea ya karibu na nyumba yetu na hawatakuwa vyema. Tulichonacho kwa sasa hakiwezi kuwatosha mifugo wengi sana. Hivyo wanadhoofika na wengi hufa wakati wa ukame.
Wanyama dhaifu hawajiwezi kihali na wanatoa faida kidogo. Ni rahisi sana kuweka kundi ndogo ambalo lina faida, sio rahisi kufa na ambalo linavutia pesa nyingi sokoni tunapohitaji pesa.
Lazima tuangalie idadi ya mifugo tunayoweka kwa makini. Watu wengi hupoteza mifugo wao wengi kwa sababu wanaweka wengi sana ambao wanatatizika kuwalisha na kuwalinda.
Pia tumejifunza kwamba tunatakiwa kufikiria tena jinsi tunavyolisha wanyama wetu.
Ndiyo, wale wanaotuchunga wanapaswa kutuweka katika makundi karibu karibu na kudhibiti tunakula nini na wapi. Mifugo yote kijijini kutoka kwa wamiliki tofauti wanatakiwa kupelekwa kwenye eneo moja la kuchunga na kuanza na nyasi hapo. Zinapoisha, tuhame katika eneo lingine na kuruhusu eneo la kwanza kupumzika na pia kuruhusu nyasi hapo kuota tena.
Hii pia itaruhusu nyasi kukomaa na kuzalisha mbegu ambazo zitatoa nafasi kwa nyasi mpya msimu wa mvua.
Haswa! Naona umekuwa ukisikiliza.
Miaka 6 iliyopita, nilipoteza wanyama wangu kipindi cha ukame mbaya. Tangu hapo, niliamua kutohatarisha mali yangu yote kwenye mifugo pekee. Niliuza nusu ya wanyama na kuweka pesa yangu kwenye ushirika.
Na je, kama mimi si mwanachama wa ushirika?
Unaweza kufungua akaunti ya benki na kuweka baadhi ya pesa hapo. Usingoje ukame au wakati umefinyika sana kuuza mifugo kwa bei ya chini sana. Jifunze kuuza wakati wanyama wana afya na kuna soko zaidi.
Kwa upande wangu, nimeamua kufungua duka kama chanzo kingine cha kipato.
Hayo ni mawazo mazuri sana rafiki yangu. Idadi ya watu na mifugo kwenye ardhi yetu inafanya ugumu mifugo kuishi. Kweli, na ndio nimekubali, lazima tuangalie njia nyingine za kupata na kuhifadhi pesa.
Ni wakati sasa tujue kwamba haya matatizo ni matatizo yetu kusuluhisha. Hakuna mtu atakuja na kututatulia. Ni ardhi yetu na hivyo jukumu letu wenyewe. Kwa pamoja tunaweza kufanya mabadiliko na tunatakiwa kufanya mabadiliko kama tamaduni yetu na hadhi ya kuishi.